Yaani mama, mimi niolewe na wachawi, mnigeuze msukule na tena mnile nyama? Hapana
Maneno gani hayo unamwambia mwenzio? We baba fanya hivyo.
Ah, mama.
Sawa. Kalete hiyo barua. Si unampenda mwenzio?
Nampenda sana Batuli.
Ah, karibu. Mume wangu, binti yako leo anajifanya hataki masuala ya ndoa.
Naam. Batuli, usitaki kunivuruga akili zangu. Usitaki kunichanganya kabisa akili zangu. Ulikataa kuendelea na masomo yako. Ulikataa kuendelea na chuo kisa unataka kuolewa. Oh, nampenda Masame, sio nini? Ulikuwa unalia sababu ya Masame hapo. Alafu leo unakuja unabadilika. Nisikilize. Utaolewa na Masame.
baba, ina maana na wewe unataka binti yako kweli aende akaolewe na ile familia ya kichawi?
Batuli binti yangu. Ile familia sio wote wachawi. Ila dadake Masame yule Fatuma, kwa tamaa zake na husuda alizokuwa nazo ndio mshirikina anashirikiana na mama yake. Lakini yote hayo haikuzuii wewe kuolewa na Masame kama kweli unampenda.
Baba, sijakusikia vizuri hapo. Ina maana mamake Masame na yeye ni mshirikina?
Tena yeye ni gwiji. Lakini sio tatizo, kama unampenda Masame basi utaolewa naye. Na kama haumpendi hapo hakuna ndoa. Nakupa nafasi ya mwisho. Fikiria kwa makini, ndoa au chuo, nini muhimu kwako?
Akitaka vyote kwa pamoja.
Kwangu achague kimoja tu. Hayo mengine atajua na mume wake akioana, kama ataendelea na masomo au la. Tena jioni nataka nipe jibu.
Baba, lakini Masame ninampenda sana.
Yeye anakuaga na nguvu sana. Sijui Mwenyezi Mungu ameweka nini hapo ndani. Sawa, mimi sina maneno katika hilo binti yangu.
Na leo wakati tunatoka sokoni tulikutana na Masame. Amesema kwamba atawatuma washenga jioni walete barua.
Nawakaribisha kwa moyo mmoja.
Wahenga wanasema
Ni heri uishi na mchawi kuliko mnafiki. Lakini cha ajabu wewe hivyo vyote unavyo. Au kai rafiki yangu ukawaza kuhusu kesho. Kuna kesho. Kesho ina fumbo. Haogopi kabisa kuhusu Mwenyezi Mungu. Kesho yako itakuwaje?
Kwenye maisha kuna misemo mingi ambayo mimi mwenyewe mpaka leo sijui ina maana gani. Ila wacha niutumie msemo ambao watu tuliozoea. Wanasema usiojua ni sawasawa na usiku wa kiza. Nikimaanisha kwamba unavyoniona hivi, mimi sikutamani kuingia katika hichi chama cha kichawi wala sikupenda kufanya vitu vya kipumbavu ambavyo havina faida msingi wala maana aina yoyote ile. Ila ni vile tu unakuta katika familia ushachaguliwa, unapewa mikoba ya kulisi, unakutana na masharti magumu ambayo usipoyafuatisha unajikuta unaingia katika mfumo mbaya kabisa wa maisha na unapata vikwazo ambavyo yaani haviwezi kuelezeka. Ila mimi kwa sasa sijaja kabisa kuzungumzia hizi mada. Nimekuja na mambo mengine kabisa. Kwa kama utaweza utanitengea muda ili unisikilize tujue jinsi ya kufanya, tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Lakini ukianza na hizo mada zako, sijui kwamba oh mnachokifanya, sijui muogope Mungu, sijui ukiwa mnafiki, sijui nini na nini. Mimi sijapenda ndugu yangu. Ila tu ni vile unakuta kwamba hauna jinsi, inabidi ukubaliane navyo.
Kwa hiyo dada yangu ndo mkuu wenu huko kwenye kabineti yenu usiku.
Masame unarudi tena kule kule. Mimi nishakwambia hebu naomba unitengee muda kwamba basi unisikilize vitu ambavyo mimi nataka kuviongea. Lakini sasa unavyorudi katika hizo mada kwamba dada yako kusema ndo mkuu wetu sisi, unakuwa unanivuruga. Hebu naomba unisikilize basi ujue ni jinsi gani au ujue kitu gani ambacho mimi nilichokuja nacho.
Yaani mtu kiwa mnafiki bwana. Unazunguka, unanijaza, unajifanya mwema. Hai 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 hai. Chakapo nahisi mimi na wewe tunaweza tukazungumza nini? Mimi nikae nianze kusikiza wewe mshirikina. Kwa kipi labda? Wewe unatakiwa uende kwa sister huko muongee mambo yenu ya kichawi. Usiku huu, usiku wa kuamkia leo tunaenda kumloga nani? Usiku wa jumaa ngapi tunaenda kumloga nani? Namtia nani ugonjwa, tunamsumbua nani, tunaenda kumchukua nani, tunaenda kumlimisha. Wewe unafikiri tunazungumza nini mimi na wewe?
Kwani wewe unahisi mimi nikija hapa tutazungumza nini mimi na wewe? Kwani mimi na wewe tuna ofisi? Labda unahisi mimi nikija kwako tutajenga kitu gani ambacho kisichokuwa na maana kwa sababu mimi ni mchawi? Hebu toa imani potofu katika kichwa chako na kuamini vitu ambavyo visivyokuwa na msingi. Mimi na wewe tuna ofisi, kwa tunakuja hapa kujenga jinsi gani ya kutengeneza ofisi yetu, tunaweka vipi, tunatengeneza vipi, tunafanya vipi biashara. Sasa unapokuja kuniambia mimi sijui tutazungumza nini, tutazungumza nini? Penda ndugu yangu.
Library. Tia uchawi tu, mimi sitaki kushikana na mchawi. Na kustai tu ndo hivyo tu. Shenzi kabisa. Na mwisho wa siku na mimi utaanza kuninyenga nyenga nianze kuingia kwenye mambo ya kijinga. Si mimi siwezi kuwa mchawi. Yaani kabisa tunaishi hivi na mtu kabisa hivi. Se dunia hadai. Hey.
Yaani Chakapo Masame ni mbishi sana. Hivi unajua leo anawatuma wale washenga kwa ajili ya kumposa yule binti. Alafu nimejaribu kuzungumza naye, ni mtu ambaye haelewi kabisa. Ninavyokuambia sio baba wala mama. Hakuna mwenye taarifa yake. Kifupi ni kwamba hamna anayejua chochote na hajatoa taarifa yoyote. Ila mimi sitomsaidia chochote, kitakachomkuta atajua mwenyewe. Maanake siku zote mtoto akililia wembe upe mkate. Sasa yeye hautomkata, utamchimba. Alafu atajua yeye. Ila wewe mdogo wangu, naomba upige kazi. Alafu kitu kingine, mkatae kabisa Masame. Unajua yule ni mjanja mjanja sana. Alafu leo usiku sasa tuna kazi nzito sana ya kuwatia watu ugonjwa ili waende wakatibiwe kwa wataalamu wetu, si tupate pesa. Si unajua tumeyumba sasa hivi.
Itakuwa jambo zuri na jema kwa sababu mimi hapa katikati kidogo na kipengele kama cha 500,000 hivi niongelee katika mambo yangu. Si unajua nataka nichukue jiko.
Hongera sana bwana harusi. Naona umejiandaa vyema kwa kafara. Ni jambo zuri.
Kafara? Na ni kafara ipi ambayo unazungumzia mimi ambayo sijui?
Kwani hujui kama mke wa kwanza utakayemuoa lazima umtoe kafara ili uimarishe kabisa nguvu zako? Dada yako hajakwambia? Mbona yeye mume wake wa kwanza alimtoa kafara? Kwa hiyo lazima na wewe utoe kafara ili uimarishe nguvu zako. Sio, umeelewa?
Sawa, mimi niko tayari, lakini yule binti mimi nampenda sana, na ndio maana hata haya maamuzi ya kuchukua mimi kutaka kumuoa ni upendo wangu na yaani ni baina ya upendo wangu na wa kwake. Sasa
Unampenda? Basi usijali. Mimi nitakupa mbinu ambayo ukiitumia hakuna chochote kitakachoharibika. Kwa hiyo kuwa na amani, endelea na majukumu yako.
Ndio. Sasa mama, tatizo lako nimeliangalia, una tatizo kubwa sana. Unachotoka kufanya kesho uje na 300,000 na kuku mweupe kwa ajili ya kafara. Sijui umenielewa?
Sawa, hamna shida. Mimi nitakuja na wewe kuku na hizo 300,000. Kwa matatizo nilionayo mimi, yaani hamna shida kabisa.
Sasa unaweza kunyanyuka na uende. Aya. Fatuma. Sasa mpaka kufikia kesho tutakuwa na 900,000 taslimu. Safi mamangu. Safi safi.
Nisikilize Chaka kwa makini. Yaani wewe ni shujaa, unatakiwa kujikubali hivyo. Halafu pia hivi vitu wewe unatakiwa uvitekeleze. Yaani sio ombi, ni lazima lazima ufanye, kwa sababu maji yanafuata mkondo wake. Halafu kitu kingine, huyo mtu mbona hata sio wa familia yetu? Kinachokuumiza kichwa wewe ni kitu gani? Sikiza mdogo wangu, simamia majukumu yako, fanya hivyo afu maisha mengine yaendelee. Haya yote tumeachiwa na wazazi wetu na lazima tuyafate. Afu kitu kingine, Fatuma si umeshaongea naye na amesema atakufundisha jinsi ya kufanya. Haya, wewe unachokiogopa kitu gani? Au unahofia nini? Kama kutoa, hata mimi nimemtoa mwanaume wangu, tena mwanaume ambaye nilimpenda kwa dhati ya moyo wangu. Sasa shida iko wapi? Umezaliwa naye yule? Ni ndugu yako? Hebu fanya hivyo, maisha mengine yaendelee. Labda tu nikwambie kitu kimoja, kama utaendelea kukaidi, naongea vinaingilia huku vinatokea huku, mwisho wa siku huyo ndio tutakaye kutoa. Sasa utachagua wewe kuzika au kusafirisha.
Mke wangu, ujue nina shida kidogo. Ninahitaji kama 300,000 au 200,000 hivi. Kwa hiyo naomba unisaidie. Please.
Hivi wewe mimi unanichukuliaje? Hmm? Mimi mrahisi sana kwako. Hiyo 200,000 wewe ya nini? Unapeleka wapi? Na nina uhakika hiyo pesa unakopeleka kwa wanawake zako, yule kile kimwanamke chako kinachokusumbua sumbua na hangaika hangaika nacho, unanua mimi chuma ulete? Eh? Hiyo pesa ya nini? Yaani ukitaka pesa kutoka kwangu, nyosha maelezo nielewe ni pesa ya nini na unapeleka wapi. Ikiwa ni muhimu nitakupa, isipokuwa muhimu siwezi nikakupa.
Hivi unajisikia? Unajisikia unachokiongea? Naomba nisikilize kwa makini. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuniambia mimi nisiende kazini, niache kazi, nikae humu ndani. Ulitegemea nipate wapi pesa? Au ulitegemea mimi yani nisiwe hata na pocket money au na kitu chochote kile? Sikia nikwambie kitu. Mimi mdogo wangu yuko hospitali na ninahitaji hiyo pesa haraka sana iwezekanavyo. Sasa kama wewe ulikuwa hutaki mimi nikafanye kazi, nionyeshe sehemu ya kwenda kuipata hiyo pesa.
Samahani mpenzi wangu, sikujua. Basi sawa, nitakupa hiyo pesa. Nisamehe.
Ujue mke wangu kuna wakati unanifanya naongea maneno makali. Alafu mimi sipendi. Waswahili wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Unajua wewe ulinikataza mimi nisifanye kazi. Eti kwa masingizio kwamba eti nikifanya kazi sijui hela zangu napeleka kwa wanawake wengine. Maswala yanatokea wapi? Unajua mimi nakupenda wewe peke yako. Alafu hamna kitu kibaya kama kumuhisi mtu ubaya. Unasikia? Kwa hiyo ninakushukuru sana kama utanipatia hiyo pesa. Alafu kingine, ujue tumezini muda mrefu sana. Kila siku tunazini. Mimi na hatujafunga ndoa. Basi naomba nitumie hii nafasi kuweza kuhalalisha na tuwe wanandoa kamili. Uwe mke halali na mimi niwe mume halali.
Kweli baby?
Namaanisha ujue.
Oh. Kweli unanipenda sana mpenzi wangu. Leo ndo nimeamini. Unamaanisha kweli unachoongea?
Yeah.
Oh, jamani. Oh.
Oh, Janet.
Mpaka saa hizi muda unaenda, tunakaa tunamsubiri, kumbe lenyewe limelala. Hivi lipo serious na kazi kweli? Kama lijinga eh? Au unalionaje? Ili vipi? Yaani tunakaa tunakusubiria, afu wewe umelala. Unalala kweli muda wa kazi unalala? Ah, kama tulililazimisha. Si likoje? Tamani kama nilipiga mbao. Au nilipige? Nilipige? Amka. Kwani umelala? Kama lijinga. Unalala. Ndio tunakusubiri. Alafu tunakuta umelala tunakoroa. Kunu uone aibu eh?
Shikamoo.
Ya nini? Hebu liangalie hili Janeti.
Mmekuja saa ngapi?
Tangia jana. Unaona tuonaje unatudharau eh?
Mimi niligafilika kweli, yani nilikuwa nishasahau. Kwa tunaenda wapi? Saa ngapi?
Eh? Tunaenda wapi? Waganga wamekasirika. Hatuwatii watu ugonjwa. Wasipotibia hela tunapata wapi? Una hela? Una hela wewe? Una hela? Kwanza huku ndani hata kunukia hela, kunanuka shida. Hapo umelala. Uone aibu eh? Una hela hata mia huna. Wewe vipi wewe?
Basi sawa, ngoja mimi niende chooni kwanza kidogo nikapua, alafu nijiandae tuondoke.
Chooni? Hamna kwenda chooni. Kojoa huko huko juu. Kojoa kwenye ungo. Hamna shida. Mbona mambo sawa tu. Tuondoke.
Basi sawa, ngoja nijiandae.
Tuondoke.
Mzigo ndio nimekuletea kama ulivyoniagiza. Naomba unisaidie, na matatizo makubwa sana. Naomba unisaidie sana tafadhali, nakuomba mganga. Nisaidie sana.
Ondoa shaka. Hesabia matatizo yako yote yamekuisha.
Asante sana.
Katika vitu ambavyo nimekuagiza, vyote umefanya kama ilivyotaka mizimu. Nenda kuanza tiba sasa.
Sawa.
Ili likijaa membe taka mbali nakuja mbio kwa kupitia ngani.
Mtaalamu. Za saizi.
Safi za kwako.
Salama, naona unaendelea na kazi.
Karibu.
Sasa mimi nilikuwa nakwambieje, sisi swala yetu tushamaliza jana usiku. Tushawatia watu ugonjwa huko, kwa hiyo wanakaa na haha. Na ninavyojua kwa hili mbilinge lililotokea hapa kati, yule mzee sidhani kama kuna mtu atamkimbilia tena. Nadhani watu wote watakimbilia nyinyi kutokana na sifa yenu. Kwa hiyo sasa kazi kwenu. Naomba msiniangushe.
Na hayo masuala yenu msije mkajifanya mna huruma mkataja hela ndogo. Dau ni lile lile. Maana ugonjwa ndio ni ugonjwa mkubwa. Jana tumefanya kazi kubwa. Tumefanya kazi kubwa ili tupate pesa. Na hao watu wenyewe sasa uzuri wake sio wa hapa mtaani. Kwa hiyo ina maana kumjua yule mzee itakuwa ni kazi kubwa sana. Ni lazima watawakimbilia nyinyi kutokana na sifa yenu. Kwa hiyo naomba tusiangushane. Kazi iende kama ilivyopangwa. Kila kitu kiende kama kilivyopangwa. Nadhani unanielewa.
Ah, safi. Hivyo sisi ndio tunavyotaka. Maana yule mzee alikuwa anatia ugumu sana hapa kati. Kama umefanya hiyo kazi, hongera sana.
Ah, mimi ndo kazi yangu. Si unajua tena. Vijana wangu wako vizuri. Kwa hiyo yule mzee mimi najua saizi hana chake. Naomba umfikishie ujumbe na mwenzio. Mwambie kabisa naomba mfanye kazi vizuri. Kinachotakiwa kipatikane pesa. Sio mtu anakuja mnafanya huruma huruma. Mimi hilo swala silitaki. Mimi mwenzangu kwenye maisha yangu naangalia hela tu. Si unaelewa?
Nimekuelewa.
Alafu bwana nakudai. Sijui kama unakumbuka, maana unapo kimya mpaka nataka niondoke.
Unanidai tena?
Ah? Ile masuala ya hela ukumbuke. Sina kudai 200,000 wewe.
Nilikuwa nishasahau.
Hayo mambo ndio siyataki, mambo ya kujisaulisha. Kwenye hela mimi sitaki kusaulishana jamani.
Mambo mengi. Acha basi nikufuatie ndani.
Naomba.
Mzigo wetu
Imetimia, tusije tukaanza kugombana ujue.
huu upo taslim.
Hayo ndo mambo sasa.
Basi usijali.
Mabatuli. Batuli yuko wapi?
Kiukweli mume wangu hata mimi mwenyewe sijui.
Umependeza sana.
Kweli.
Mm.
Asante, si kwa sababu nilikuwa nakuja kwako.
Na macho yako hayo mashallah.
Acha bana.
Mm.
Unaendeleaje?
Mbona una damu mdomoni? Batuli. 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 Batuli.
Batuli!
Baba.
Batuli.
Abe baba.
Hebu kaa kwanza hapo. Batuli binti yangu.
Abe baba.
Unajua katika uzao wangu wewe ndiye mtoto wa pekee ambaye niko naye. Japo hapo zamani tulipata dada yako na tulimpa jina la Mariam, lakini alipofikisha miaka 4 tu, kwa husda, kwa roho mbaya za binadamu, akapoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha. Na yote yanatokea kwa sababu ya utabibu niliokuwa nao ambao Mwenyezi Mungu amenipa sababu ya kusaidia watu. Hivyo naogopa kukupoteza nawe binti yangu, lakini nitahakikisha nitakulinda kwa nguvu zangu zote na utakuwa salama tu.
Samahani baba. Lakini inamaanisha babangu hautaki, haujaridhia na haujapenda mimi kuolewa na Masame. Ina maana baba umekubali tu kishingo upande.
Hapana Batuli binti yangu, hakuna kijana sahihi wa kuishi naye kama yule Masame. Sio mtu mbaya kabisa, ila watu wanaomzunguka ndio wabaya.
Na yeye anaishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Anamlinda tu.
Amina baba.
Ila Batuli binti yangu, kuna kitu nataka nikukumbushe na kukusisitiza. Kumbuka kusoma juzuu. Kumbuka kusoma Qur'an tukufu muda wote. Mkumbuke Mwenyezi Mungu kila wakati. Yeye ndio kinga thabiti katika maisha yetu. Hakuna mwingine isipokuwa yeye.
Sawa baba, nimekuelewa. Na ninashukuru sana babangu. Hakika wewe ni baba bora sana kwangu.
Nakupenda sana binti yangu.
Asante sana babangu.
Jamani, dawa ya moto ni moto. Yule mzee anazidi kutupanda kichwani, anaharibu mambo yetu, mipango yetu haiendi kwa sababu yake yeye. Kila kitu ninachofanya hakiendi. Kwa hapa inachotakiwa tuongeze nguvu ya nguvu zetu jamani. Nguvu zetu zimepungua, na yote kwa sababu hatujatoa kafara muda mrefu. Inatakiwa tunoe visu vyetu, tumkate kate mapanga. Sasa inachotakiwa ni kafara mbili. Kafara inayotakiwa ni Chakapu na Janeti. Mmenielewa? Mmenielewa? Lazima
Sawa, haina shida, lakini mi niko tayari kutoa hiyo kafara,
Una akili wewe?
ila mimi sijaoa na sipo tayari kuoa, kwamba namaanisha kwamba mimi masuala ya kuoa nimegaili ko sasa sijajua hiyo kafara nitaitoa kwa design gani.
nyoko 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 hegeipa ndiko kinya nene.
Nyoko wewe. Kubabake. Wewe unakuwa mbishe.
Mmekula vya wenzenu, mliona utamu eh? Mlikuwa mnajilamba panawaona, mmejilamba, nimewaona vizuri. Sasa nawaambieje? Wewe utaoa na mkeo tunamla, na wewe utaolewa, mumeo tumbo tumbo tunamla. Afu yule mtamu sana amenona. Sawa. Sasa ole wenu, mliona la kula vya wenzenu eh? Nilikuwa nawaangalia na wakata jicho la pembeni. Nyie wewe ukweli yani. Nyie msinichanganye. Au unasemaje kiongozi?
Mimi nasemaje? Mimi nasema hivi, mimi lazima nioe tena. Kubabake, lazima nioe tena. La ya kafara jamani, kafara ina raha. Kafara unakula nyama, unakula nyama za mafuta mafuta. Nani alikwambia nyama ya mtu sio tamu? Wewe kubabake, wewe unakuwa mbishe.
Ila wewe subiri kwanza mpaka watoe huyu na huyu kwanza.
Jamani, hii sawa, mtafanya nauli sawa. Japo si mbali lakini mkono mtupu haulambwi bwana.
Kweli
Baba, wewe hili jambo tuachie sisi. Tunaenda kulimaliza. Au unasemaje ndugu yangu?
Na kwa nguvu hii ya shuka uhakika. Na sisi tukienda pale tunahakikisha mzee Simba achomoki.
Nashukuru sana jamani.
Kabisa.
Barua ataipokea kwa shangwe na majibu chapu. Baba umeoa. Uhakika. Hawezi kukataliwa. Sasa mimi naona tusipoteze muda, unajua tena takriban sasa sisi tuwahi. Sasa
Haina shida bwana. Kila la heri jamani. Bilali amechangamka mwenyewe. Yaani pale anaona ndugu yake naoa basi raha mustarehe. Namoa binti wa shehe. Yule mzee anakaa sheria sheria na taratibu yule. Takoma.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna. Kulikoni?
Baba mkwe wangu amepigwa changa la macho.
Kwa maana gani?
Sasa Ichane tumemkomesha.
Kwa kweli. Kwa kweli, yani huyu atakiona. Kisha kufutia. Kwa kweli jamani, haki ya Mungu, riziki litatoka hapa hapa.
Shingapi?
30. 30.
Chana bwana.
Ubaya ubwela.
Kama mbwai.
Iwe mbwai. Yule mshenzi yule. Anajifanya anaweka pete hapa. Ngoja nikamchukulie pete kingine. Mabomu nyuklia. Kwa kweli. Nikiondoka ile pete hamna kitu haioni. Narudi na darubini. Yaani tunasimama hapa tunamwangalia kule. Sasa tuna wasiwasi. Bwana, nakuona angalia kama kwenye Chuck Norris.
Unajua wachawi siku zote akili zao ni ndogo sana. Waga wanaona hapa karibu na wafikiri pale mbali. Mama Batuli, mkeo mtarajiwa ametuma washenga sio kabisa kuleta barua ya posa kwa ajili ya binti yetu Batuli hapa nyumbani. Hivyo hapa hakuna barua ya posa wala hakuna barua ya uchumba. Wewe jiandae, muandae na binti yako Batuli mwende madrasa. Mimi nitawakuta huko huko, sawa? Acha na mimi niende kwanza huko kwa baba mkwe, nikamchezea akili zake kama anavyochezewa na wale washirikina.
Aya, sawa mme wangu, ila binadamu wamejawa na husda na shetani pia amewatawala, wako mbali na Mwenyezi Mungu kabisa. Hawa kiboko. Haya mme wangu.
Sasa ushetani wao kwangu mimi unafunga breki. Hapa kuna malaika tu.
Baba.
Mbona haraka hivyo?
Jambo limeenda vizuri. Safi kabisa.
Naam. Jambo limeenda kama jinsi ambavyo sisi tumepanga. Baba, hapa tusubiri tu sisi majibu, kwa sababu jambo lile limeenda vizuri kabisa. Sisi washenga waga tukifika pale kwa yule mzee kuna viji maneno fulani hivi tunaviongea. Ndio. Ndio nani hii? Yaani pale sisi tumefika tumeongea vizuri kabisa na ametuambia kwamba majibu yetu yatakuja, wewe ondoa shaka, na yakifika sisi watatupigia simu.
Lakini jamani, kusema kweli, mimi sijui niwashukuru vipi, lakini nitoe shukrani za dhati kwenu kwa kunisaidia katika jambo hili. Nawashukuru mno aisee.
Baba, wewe ondoa shaka baba.
Naona sawa.
Batuli mke wangu, tumeshafunga ndoa. Mtoto wa kwanza, unatarajia jina umpe nani? Batuli mke wangu, unataka mimi mumeo nipambane kiasi gani juu ya haya maisha? Nikipata pesa nikununulie gari la aina gani? Batuli, umependeza sana, Umependeza sana hakika, wewe ni mke bora kwangu. Lady to be lady, simple, very simple.
Shenga, assalamu alaikum. Unajua hii dunia hii siku zote yani binadamu tunaishi kwa mambo ambayo yanapituka pituka, ila mimi nipo kwa ajili ya kuwafichua, kuwaumbua watu wabaya kama nyinyi ambao hamna hofu hata kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu, na nitapambana na nyinyi. Labda niwaambie tu, hii vita itaenda hadi tuone nani ataishiwa silaha na kuinua mikono juu kwa mwenzake.
Sikiza wewe mzee, nikwambie. Unajidanganya. Tena unajidanganya haswa. Kama huko ulikotoka walikushindwa, hapa mtaani hakuna anayekuogopa na hakuna anayekushindwa. Na kwa pia kama hutokimbia nyumba yako, utakimbia familia yako na kuitelekeza. Hakuna anayekuogopa hapa. Hakuna anayekugwaya. Naomba unisikilize kwa makini. Sisi ni namba nyingine kabisa. Alafu kama ulikuwa hujui, kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Na ninavyokuona ushaanza kuchanganyikiwa. Hivi unavyozani nani anakuogopa? Nikuogope mimi? Labda mimi sio Fatuma binti Mwamage. Nitakuonyesha kwamba hizi ni namba nyingine. Sijui unanielewa?
Namba 12.
16.
Alafu unasikia mzee? Wewe kimbele mbele mkojo wewe. Sisi tunashindwa kufanya biashara zetu. Nimwambie kwa sababu yako wewe. Nikuchane mwamanye vandu. Baba, sisi tunashindwa kuendesha biashara zetu vizuri, tunakosa wateja kwa ajili yako wewe paka shome. Alafu sisi usichokijua, sisi kwanza tunapinduka sarakasi. Eh? Wewe mzee, usichukulie poa. Utaama, utakimbia mwenyewe kwa miguu yako. Hatukuogopi eh? Ushaelewa mzee wangu?
Vizuri sana. Naona nimekutana na watu ambao wanaupenda mchezo kama ninavyoupenda mimi.
Kabisa.
Kuliko kula tunavyopenda mchezo.
Wali.
Sada. Kila mwamba ngoma siku zote huvutia upande wake, ili tu kuhakikisha unatoka mdundo mzuri ambao unapenya kwenye ngoma za wasikilizaji na kupata ladha nzuri ambayo inawafanya watulie kusikiliza mdundo wa ngoma. Na kingine, kama kwa waimba ngonjera tu, utamu wake ni tambo na majigambo na maneno yenye vina na misani, ambayo ndio utamu wenyewe wa ngonjera kwa msikilizaji. Assalamu alaikum.
Unaona fujo hizo? Hizo ni fujo. Na fujo bila uhuru ni sheria.
Nikwambie kitu. Yule anaenda kule kwa mkwewe kama sikosei. Anaenda kumuuliza kama barua ametuma. Upo?
Ah, ndio maana nikakuuliza una darubini?
Nimeisahau.
Na wewe nilikuona muda unashikashika, umeiacha.
Sasa ndo nimeisahau pale pale nilipokuwa naishikashika.
Ndio maana nikataka tupige long shot za mbali, close up.
Sasa ungenikumbusha?
Hatuna usumbufu, ni kuangalia shot za mbali. Yule, unaelewa? Tumesimama hapa.
Kumbe.
Sasa kwa sababu hatujachukua, tuunge.
Hamna shida.
Hakuna mwanaume ninayempenda, ninayemthamini na sitamani kumpoteza kama yule mwanaume ninaishi naye. Kwa inakuwa ni ngumu kwangu kusikiliza maneno ya kwamba yule mwanaume ni mtoe kafara Chakapo. Siwezi.
Kwanza natakiwa ujijue ni nani au sisi ni wakina nani. Lakini mimi ni jambo nimekaa na kulifikiria muda mrefu sana. Kiukweli inaniumiza kwa sababu mimi yule binti nampenda sana. Tena sana. Na tukilichukulia mzaa hili jambo tutajikuta tu ambao tunaowapenda tunawapoteza. Lakini mimi nina wazo. Wazo hili ambalo linataka kufanana na mshirika mwenzetu pale, ambaye yeye alikuwa na mume wake au alikuwa na mtu ambaye alikuwa anahitaji kumuoa, lakini kwa kuwa alikuwa hana nia ya kumpoteza, kwa hiyo akaamua kwenda kuolewa kwa mwanaume mwingine, lengo na madhumuni asije akampoteza yule mtu na kumpoteza yule mtu mwingine, namaanisha kwamba yule mtu ambaye alienda kuolewa naye ndiye alomtoa kafara. Kwa hiyo hata sisi Tuna uwezo wa kufanya hivyo kwamba wewe ukaenda kuolewa na mwanaume mwingine na mimi pia nikaenda kumuoa mwanamke mwingine. Lengo na madhumuni hawa watu ambao sisi tunaowapenda kutoka mioyoni mwetu, basi tusiwapoteze. Kwa maana tukija tukifanya hivyo na majambo yao au malengo yao ambao wanayotaka sisi ya kutoa kafara, tutakuwa tushatimizia, na watu ambao sisi tutakuwa tunawapenda basi tukaendelea kuishi nao. Kwa hiyo hilo mimi ndo wazo langu Janeti.
Japokuwa nahisi kama ni hatari, lakini tujaribu kufanya. Mimi naona ni ushauri mzuri.
Tunasema tujaribu. Hebu hilo neno la kusema tujaribu hebu litoe. Inabidi tufanye kweli, kwa sababu kama kwa unampenda mpenzi wako na unahitaji kumpoteza, basi mimi naomba hili jambo tulifanye. Mimi sasa hivi nitatoka, nitaenda kutafuta mwanamke mwingine. Kwa hata wewe pia jishobokeshe kukutana na mtu yoyote ile mradi akutongoze, umshawishi akuoe, ili mradi wote sisi watu watoe kafara, kwa sababu mimi huyo mwingine sitompenda. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukifanya hivyo na imani kila kitu kitakaa sawa. Hili jambo tunalifanya kwa ajili ya kuwapumbaza wao, ili waone kweli sisi tupo pamoja na wao, lakini mimi kumpoteza mtu ambaye ninayempenda, huo ni uongo.
Baba mkwe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Huo ndo wanamume baba mkwe. Inafika kipindi mwanamume inabidi ujitambue, unatakiwa ufanye nini kwa wakati gani ambao ni sahihi kwako. Hongera sana kwa uamuzi uliochukua. Kifupi ni kwamba barua nimeipata
Mashallah.
na subiri majibu tu, usiwe na haraka sana. Kesho washenga wafike nyumbani kwangu wapate majibu ya barua yako. Kuna kukataliwa au kukubaliwa, na endapo utakubaliwa, basi andaa kutoa mahari. Nikutoe hofu, sitaki mahari nyingi sana, sitaki pesa nyingi sana, nataka msaafu mmoja tu unakizi mahari ya kumwoa binti yangu Batuli.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu, maana nikushukuru tu kwa kila jambo, kwa maana
Baba mkwe, unajua hapa tulipo tupo wanne, ila kuna wenzetu wawili ni waoga wa vita, wamejificha. Wamekaa tu hapa wanatuchungulia, wanasikiliza hiki ambacho tunakiongea.
ni wakina nani hao?
Dada yako nilikuwa nakutania tu, ila kuna kitu nakushauri kwa sasa hivi, nakubidi ufanye sana ibada, kwani ibada ndio ulinzi tosha katika maisha yako ya kila siku.
Basi sawa bamkwe, mimi nashukuru kwa yote ambayo umenifanyia. Hakika Mwenyezi Mungu akuongoze, amuongoze na Batuli wangu, aniongoze na mimi pia, jambo letu liende salama salimini.
Vizuri sana. Basi sawa, ngoja nikuache mimi, muda wa madrasa umefika. Tuonane tena Mungu akipenda.
Amina, amina. Usikute kweli, lakini dada yupo hapa.
Wanasemaga lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Kwa hiyo mimi nishakwambia ukweli, wewe fanya maisha yako na mimi fanya maisha yangu, tupotezeane. Sasa sijajua hapo unachoendelea kung'ang'ania au unachosema wewe usichokielewa ni kipi. Mimi nishakukataa, sikutaki, tafuta mtu mwingine.
Chakapu, nimekukosea nini mpaka unanihukumu kiasi hichi? Kosa gani ambalo nimekufanyia? Basi kama kuna kitu ambacho nimekukosea niambie.
Hakuna cha kosa. Yaani mimi nishakuchoka. Yaani mimi nishakuchoka tu binafsi. Kwa hiyo mama, mimi nishamwaga manyanga, fanya maisha yako.
Chakapu, mimi siwezi kuwa mbali na wewe. Chakapu, nakupenda. Wallahi naapa kwa Mungu wangu mimi nakupenda Chakapu.
Kwani usichokielewa kipi hapa? Wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Kwani shida iko wapi?
Chakapu. Chakapu, naomba unisamehe kama kuna kitu ambacho nimekukosea. Nakwambia kwa Mungu wangu sitarudia tena. Chakapu, nakupenda. Siwezi kuwa mbali na wewe Chakapu, nakuomba. Nakupenda, siwezi kuwa mbali na wewe Chakapu. Basi naomba unipe chance hata ya mwisho, naomba unipe nafasi ya mwisho mimi. Kama kuna kitu nimekifanya, naahidi kabisa najirekebisha.
Kwani wewe ulizaliwa na mimi? Mimi ndugu yako? Hujui kuachwa? Eh? Tumekutana tu Swahilini, si ndio? Kwamba una familia yako na mimi na familia yangu. Kwa hiyo unaposema mama sikutaki, fanya maisha yako, niache uelewe. Umenielewa? Iwe mwanzo, nisikilize, iwe mwanzo na mwisho.
Chakapu.
Usinijue nisikujue.
Chakapu. Mungu, nimekosea nini mimi? Mbona kama nina
Salama, naomba nisamehe sana. Ni vile tu mimi nakutetea lakini hujui tu.
Janeti. Janeti.
Pumbavu mkubwa wewe. Na kuanzia leo nisije nikaona hiyo mitendego yako hapa nyumbani kwangu. Si umenielewa? Na sio hapa nyumbani kwangu, popote utaponiona usije ukataja jina langu. Wewe.
Janeti. Kuna mimi nimekosea nini lakini? Kosa langu mimi kukupenda. Kwani nimekosa kitu gani mpaka uanze kuniibisha hivi mchana kweupe hivi unanitoa ndani na mabegi lakini mbona hivyo Janeti?
Yaani usijisumbue kutafuta sababu. Hujakosea chochote. Umesikia? Nimekuchoka. Sikutaki. Nimekuchoka tu. Yaani sina sababu hata ya msingi kusema nitakwambia kwamba umenikosea hivi. Nimekuchoka. Na nisikuone tena popote pale, hata kunipigia simu yako. Sitaki nione kwenye simu. Kwanza wewe.
Janeti, Janeti. Janeti, mimi sijakosa kitu chochote jamani, lakini mbona hivyo jamani? Eh? Janeti, lakini mimi nimekosea nini mpenzi wangu? Mimi nakupenda jamani. Kwani mimi kosa langu kukupenda tu jamani? Majirani! Njoni basi jamani mnisaidie jamani, kama mapenzi ndio hivi lakini mimi lakini mbona mjaniambia kama mapenzi ndio yako hivi jamani, mimi naibika mchana kutwa hivi mimi. Janeti!
Masudi, naomba nisamehe tu bure kwa hili. Ila tambua nakupenda sana. Na haya yote nafanya kwa sababu nakupenda.
Za saizi shemeji.
Salama, karibu.
Asante. Shemeji, mimi nilikuwa na shida. Nimegombana na Chakapu hata sijui sababu nini. Nashangaa tu kaniambia kwamba hanitaki, anihitaji, yani sijui hata sababu. Nikimuuliza sababu nini, haniambii chochote. Ananiambia tu kwamba sasa hivi ameamua anataka afanye maisha yake na mimi nifanye maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba shemeji, ukaongea na rafiki yako kama kuna kitu ambacho nimemkosea, basi anisamee.
Yaani hicho unachoniambia mimi mwenyewe kwangu ni kigeni. Yaani sijui chochote kuhusiana na wewe na yeye. Sawa.
Mimi na Chakapu kidogo hapa hatuko sawa. Kuna mambo kidogo hatuko sawa kiukweli. Lakini nitajaribu kuongea naye. Kuna jambo lolote leo umemfanyia?
Hapana, sijamkosea chochote. Hata mimi namuuliza sababu nini, ananiambia chochote, ananiambia tu kwamba sasa hivi hahitaji tu kuwa na mimi.
Basi haina shida, mimi nitaongea naye. Sawa.
Asante, lakini nilikuwa nakuomba shemeji yangu, naomba unisaidie. Chakapu ndo mwanaume wa maisha yangu. Nampenda sana rafiki yako. Sijui hata nimemkosea kitu gani. Shemeji, nakuomba, ndio msaada wangu wa mwisho uliobakia.
Yataisha. Pole.
Sasa uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Mimi nipo tayari kufuata maagizo yote ambayo mlioniambia, na nitatoa kafara siku ya harusi yangu. Naahidi sitoangusha kwa hilo.
Mimi hapa Janeti nipo tayari kufuata masharti kama mlivyoniagiza ya kutoa kafara siku ya harusi yangu.
Jambo zuri sana. Jamani, uongo. Msiumie. Haitakiwi kuumia, tunaelewa. Alafu sasa jamani, hata hao wengine mlioweka akiba mnawatoa. Alafu sasa jambo zuri ambalo ninalo sasa. Nyie mkimaliza mimi namfanyia zindiko mdogo wangu. Maana mama ameniruhusu. Amenipa taarifa. Tunaongeza nguvu jamani, uongo. Nguvu hiyo kubwa.
Na jambo lingine, wifi shangazi mkuu, amunye mpoche, amunye mpoche. Nasemaje? Nasemaje? Nataka tuongeze uwigo. Bwana, tuongeze uwigo wa waganga ili tupate pesa nyingi sana. Nyingi sana. Bwana. Chaka chaka tinga, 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 chaka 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 tinga.
Nganga, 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 nganga.
Nakupenda sana kipenzi changu, na siku sio nyingi unaenda kuwa mke halali wa Bwana Masame. Ni furaha iliyoje kwangu na kwako. Unajua kipenzi changu, wewe ni mrembo sana, yaani uso wako, tabasamu lako ni sawasawa na maji ya kisimani asubuhi yanakuwa yametulia, yanakuwa matulivu kabisa. Ndio sawasawa na uso wako ulivyo tulivu kabisa. Mashallah, mashallah.
Asante sana kipenzi changu. Mume wangu mtarajiwa.
Naam mamangu.
Sasa mbona hata wale watu wenyewe sijawaona?
Batuli, ni usiku sasa. Nenda kalale binti yangu.
Hello.
Alo, usiku mwema mpenzi wangu, tutaongea kesho.
Haya, usiku mwema. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ukilala uniote.
Usijali, nitakuota.
Haya mamangu.
Bye.
Haya, bye.
Mpenzi wangu, kama kuna sehemu yote nilokosea, naomba nisamehe. Kwani mimi nikosea nini lakini? Janeti, nakupenda. Nakupenda na unajua hilo. Kwani unanipa adhabu kali kiasi hichi? Please. Naomba nisamehe basi.
Janeti. Janeti, mbona uongei? Eh? Mbona usemi? Janeti, ukorofi huo. Huo ukorofi Janeti.
Hivi muonaje ule mchezo tuliocheza?
Yaani ujue huu mchezo umeucheza, umepita mule mule. Yaani sisi makontawa tumekaa pembeni tunakuangalia tu, tunakuangalia tu jinsi unavyochezesha. Aisee, hongera sana. Hujawahi kuniangusha.
Ah, ndo kazi yangu, si unajua tena.
Labda tu mimi nikutoe shaka. Unajua yule mzee ni janja janja zake tu. Kataka kupita ambako sisi tunapita, afukie sisi tunapovifukua. Lakini hawezi. Yaani hawezi, kwa hilo mimi nikutoe shaka.
Asante. Ila ji kinachonishangaza kitu kimoja. Hivi imekuwaje yule mzee aende kwa mdogo wangu, aende akamwambia kwamba barua imefika kati haijafika? Tushaichezea hapa kati, afu yeye aende akasema kwamba imefika kati haijafika. Hivi ni nini labda ambacho nakitengeneza sijaelewa?
Unajua mimi nikuondoe shaka. Yule mzee ni janja janja zake tu ambazo amezitumia kufukia fukia mambo ambayo sisi tunayafukua. Lakini mimi nakwambia hakuna kitu chochote atakachokiweza. Labda mimi nikusisitize kitu kimoja. Hakikisha hizo kafara zinafanyika. Yaani fanya unavyofanya tulifanikishe hilo. Kwa sababu bila kufanya hivyo itakuwa sio nzuri kwetu.
Ila mimi naona bado sana. Hawezi kutuweza hata siku moja. Mimi namuona mtoto mdogo sana. Yaani bado tu hatujaamua kwamba tufanye vile tunavyovifanya. Lakini tukiamua,
Basi sawa, mimi nakuamini sana. Hujawahi kuniangusha.
yani hamna shida. Yaani kila kitu kitaenda sawa. Alafu nawaamini sana wale watoto ujue.
Mimi naenda hivi.
Haya, sawa, baadaye.
Nishakwambia mimi yule mwanamke simuhitaji kabisa sasa hivi, kwa sababu mimi nataka nifanye maisha yangu na nishamwacha na maisha yake. Nina mwanamke wangu mwingine tushapanga kabisa mipango ya ndoa. Hivi karibuni nataka nioe. Kwa hiyo mimi sijui wapi ambapo mimi hapa nimekosea. Kwani kupenda mtu si unaweza ukapenda na ukamwacha? Yaani mapenzi yapo kama majani tu. Yanaweza kaota popote pale na ukayang'oa, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo mimi sihitaji tena kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Nishaeka malengo na mwanamke mwingine, simuhitaji. Kwa hiyo angalia kitu kingine cha kuniambia, sio maswala na yule mwanamke.
Chakavu, yule mwanamke anakupenda sana. Anakupenda na anakupenda sana. Analia kwa nini umempotezea muda wake? Kwa nini umemdanganya mpaka kufikia hivi sasa hivi? Na nikimtazama kwa kweli chozi lake limbeba machungu mno. Anakupenda mno. Au huko uchawini kwenu huko mnachaguliwa mwanamke wa kuoa?
Unasemaje? Unasemaje?
Niache bana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh. Pia samahani kwa usumbufu uliojitokeza jana. Kiukweli sijui hata tulikutana na swala gani. Maana nilikuwa na ndugu yangu alinifuata nyumbani kwa sababu ya swala lako, lakini tukajikuta tumepatwa na uchovu tukalala. Tumekuja kushtuka kumesha pambazuka. Tumeshindwa hata kupeleka barua yako ya ndoa kwa mzee Simba kiukweli.
Nini?
Kifupi ni kwamba barua nimeifikisha.
Mashallah.
Na subiri majibu tu, usiwe na haraka sana.
Kesho washenga wafike nyumbani kwangu wapate majibu ya barua yako. Kuna kukataliwa au kukubaliwa.
Yaani ndo ilikuwa hivyo, na hapa unavyotuona nimeamua mimi na ndugu yangu tupeleke kwanza hii barua, na hata ile 30,000 ulioniambia nikaamua niweke ya kwangu ili tupeleke kwanza barua, alafu tukishamalizana kule ndo nikurejee wewe nyumbani kwako.
Ni kweli.
Unajua hii inashangaza sana. Jana mlikuja nikawapa hiyo barua pamoja na 30,000. Mkapeleka kwa mzee Simba. Mkarudi na mkaniambia kila kitu kiko sawa na tusubiri tu majibu ya mzee Simba ili kukamilisha hilo swala la ndoa. Haitoshi, na mzee Simba alikuja pale nyumbani akanishukuru, akanipa hongera juu ya nyinyi kupeleka barua ya uchumba kwake. Sasa inanishangaza kwa kweli.
Hayo mapya hayo. Hilo jipya ndugu yangu. Kweli ukisha staajabu ya Musa utaona ya Farao. Bwana, mimi jana baada ya kusikia kwamba bwana Masame anataka kupeleka barua kwa mzee Simba, mimi nilifurahi sana. Na ashua zangu nikajiandaa, nikapendeza. Nikasema natoka nikaonana na bwana Bilali ili tuweze kupeleka hiyo barua. Nikafika kwa bwana Bilali. Nikakaa chini tuweze kuzungumza tunaanzia wapi, tunaishia wapi. Lakini baada ya kukaa chini bwana, tukapitiwa na usingizi mzito. Tokea jana tunakuja kuamka ni asubuhi ya leo. Huwezi amini, baada ya kuamka pena tukaanza sasa kuhangaika harakati za hapa na pale, tunafanyaje? Tushachelewa, jambo tumefanyaje? Tumeharibu. Umeona? Sasa cha kustaajabu tunakuja tena hapa naona tuambia kwamba je, jana tulikuja na tukarudi tukaleta majibu kamili kwamba tumepata majibu kwamba mzee Simba atajibu hiyo barua. Hili jipya hili. Mimi nahisi kuna kamchezo kunakoendelea hapa katikati. Unajua Uswahilini huko mambo kama hayo huwa yanatokea sana.
Kwa hiyo sasa hata mwenyewe. Kwa hiyo mnafanyaje sasa?
Mimi ninavyoona utuache sisi tuelekee kwanza, tuipeleke hii, na chochote atachotujibu tutakuletea mrejesho. Au unasemaje ndugu yangu?
Mimi naona iwe hivyo.
Basi haina shida.
Inshallah, inshallah.
Mnafikiri mkirudi basi tutajuana hiyo pesa tuna fix vipi.
Basi inshallah tutaonana.
Kama kweli dunia ya dawa, ulimwengu mashujaa.
Babe. Huyu vipi naye?
Asikusumbue, ni mtu tu.
Ah.
Sijali.
Wewe Janeti wewe. Kia Mungu jamaa atakuwa amekuloga. Janeti utakuwa umelogwa wewe. Haiwezekani. Yaani uniache mimi kisa huyo mpumbavu huyo kimbamba huyo? Au ndo umependa hivyo vinywele au kwa sababu mimi sina afro, si ndio? Wewe Janeti wewe. Haina shida Janeti. Katika maisha yangu hakuna mwanamke nilimpenda kama wewe. Lakini umeamua kuonyesha dharau za wazi wazi. Kabisa Janeti, unanitoa mimi nyumbani kwako na kuja na mwanaume mwingine. Kweli Janeti? Kweli Janeti kweli? Ah. Haina shida Janeti. Haina shida. Sijui hata nani aligundua na mapenzi. Yeah. Janeti, mimi naondoka.
Utalikumbuka wewe, nakwambia. Janeti, utalikumbuka.
Chakapu. Kondo mwanamke akufanya. Subiri, kondo mwanamke akufanya mpaka mimi sasa mahusiano.
Toka nje bwana.
Subiri, wewe mbwa wewe.
Toka nje.
Wewe mwanamke, niache Chakapu, niache, niache.
Wewe, nisikilize basi. Subiri. Subiri, sikiliza bwana. Wewe mara ngapi nishakwambia mimi sikuhitaji? Au umekuja kufuata nini hapa?
Kwa hiyo unanikataa mimi kwa ajili ya ngedere wako, si ndio?
Ndio, kwa sababu sikuhitaji. Na naomba uondoke hapa ofisini kwangu, sitaki kukuona.
Wewe mbwa wewe.
Wewe nishakwambia naomba uondoke, toka.
Usinishike Chakapu, usinishike.
Toka. Ah, toka.
Wewe. Huyo ndo mwanamke akufanya mpaka uamue kuniacha mimi, si ndio?
Nisikilize nikwambie mwanamke, sawa? Nishakwambia sikuhitaji, sikupendi. Kwa wewe unachong'ang'ania kwangu ni kitu gani? Si ufanye maisha yako.
Mimi kujitoa kote, kuamua kuwa na wewe. Huyo ngedere, huyo malaya anakufanya mpaka wewe mwanamke wewe. Chakapu.
Wewe utaweza kumfanya kitu chochote kile mpenzi wangu, sawa? Nishakwambia sikuhitaji. Kwa sasa hivi nataka kuoa. Kwa hiyo fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Mapenzi kwangu mimi kwako yashaisha. Kwani wewe ni mtu gani ambao sio mtu king'ang'anizi? Mimi nishakuwa na mtu wangu, kwani wewe usitafute mtu wako? Mimi sikutaki tena.
Ulikuwa unaogopa kwamba utanioa, utakuwa na mimi, tutaishi kwenye shida na raha. Leo unamuoa huyo parachichi huyo, papai bovu, kwa kuwa mweupe mimi mweusi. Eh? Nakuuliza wewe, we dada,
Kwani unasubiri nini si uondoke?
siondoki mpaka nijue kati yangu mimi na wewe ngedere wako ni nani unayemtaka.
Mtu mwenyewe mfupi mbaya.
Wewe kibilifitini wewe. Fisadi nulu usijue kutulia. Kwani usitafute mpenzi wako lazima una mpenzi.
Toka bwana hapa. We vipi bwana?
Unajua kilichowatokea. Najua kabisa nini ambacho kimewatokea. Lakini tuachane nayo kwa sababu watu wanasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na tusije tukafufua makaburi ya siku nyingi sana. Hivyo niko tayari kupokea barua ya posa kwa ajili ya binti yangu.
Na nasikia jana ulienda kwa Masame na kumwambia kwamba sisi tulifika hapa, na wakati unajua fika kabisa kwa sisi hatukuja. Ni kwa nini ulifanya hivi?
Ni kweli nilienda nikamwambia hivyo. Wakati namwambia hayo maneno, dada yake Bi Fatma na yule mjumbe wa mtaa wenu mchafu mchafu asiyojua kuvaa yule, walikuwa wamekaa sehemu wamejificha, wanatuangalia na kusikiliza kitu gani ambacho tunakiongea. Yapasa mtambue kwamba wao wawili ndio waliowatia nyinyi usingizi mzito mkashindwa kufika hapa.
Astaghfirullah.
Na lengo lao kubwa ili jambo lisifanikiwe, si kitu kingine chochote kile.
Lakini yule dada yule si ndugu yake kabisa. Hivi ni kwa nini sasa anakuwa na maswaibu ya namna hii?
Sheikh Bilali na Ustazi
Abubakari Chacha.
Abubakari Chacha,
Naam.
unajua huu mtaa wenu una vijana wengi sana. Kwa macho ukiangalia wanaonekana wastaarabu, wanapendeza mtaani, wanaongea na vijana wenzao mawazo mazuri sana kama ya kujenga. Lakini wao ndio wachawi washirikina kupita kiasi. Ila watambue kwamba siku zote hakuna marefu yasiyo na ncha, wala barabara haiwezi kwenda moja kwa moja hivi, lazima itafika sehemu itapinda tu kona. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili yao, nitawanyoosha, nitawasawazisha, watakaa sawa na kila kitu kitaenda sawa sawa.
Basi sasa mzee wangu, shehe wetu mzee Simba, sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kila kitu, lakini pia tunashukuru kwa kutupokea. Naam, na matumaini yangu na imani yangu ni kwamba barua yetu tatupa tu majibu mazuri.
Msiwe na wasiwasi kuhusu majibu. Kesho inabidi muje mchukue majibu. Unajua mimi nataka vijana wangu wawe na maendeleo, wakajitafutie maisha huko waendako.
Amin, inshallah. Inshallah.
Karibuni sana.
Basi sawa Sheikh Simba, sisi ngoja tu tukuache.
Hakuna shida wala hakuna shaka, mnaweza mkaenda tu.
Asante, shukrani.
Na kweli Mungu yupo kwa kila mtu. Nitasimama kidete. Masame atamwoa binti yangu vyovyote itakavyokuwa.
Tatizo lako ni tatizo la mzubaisho la huyo mkeo, na mkeo ni upo tayari kisikia hichi ninachokwambia? Maana ni kitu kizito na kikubwa mno.
Ndio, nipo tayari na ndio maana niko hapa mganga.
Mkeo ni.
Mganga.
Asante.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salaam.
Vipi habari ya mtokako?
Baba, tulipotoka ni pazuri, ni kwema, burudani, yani barabara, jambo limeenda vizuri kabisa, ni hapo tutegemea matokeo mazuri tu. Sasa ni heri, ila kuna maelezo nimepata kutoka kwa baba mkwe wako kuhusu swala lililotokea jana la mimi na mwenzangu lililotukuta, kwamba lile swala dada yako na mjumbe wake ndiyo chanzo.
Naam.
Sasa sijajua kuna shida gani kati yako wewe na dada yako, hivyo ningekusihi tu kuwa makini sana na dada yako.
Mimi nashukuru sana kwa kunipelekea barua ya uchumba kwa mzee Simba. Kwa hilo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awaongoze katika hilo. Vile vile nitategemea zaidi pale mtapokwenda kunifuatilia majibu ya uchumba. Pia nitashukuru sana ndugu zangu. Nitashukuru mno, ila tu mambo ya mimi na dada yangu nafikiri hayawahusu. Unajua zimwi likujualo halikukuli likakumaliza. Asanteni sana washenga wangu. Unadai 30 ya barua nitakupatia. Asanteni sana.
Allahu Akbar.
Mama, sijui kama kuna furaha nishawahi kuisikia ndani ya moyo wangu kama hii ninayosikia sasa hivi. Yaani Masame kajua kuniheshimisha, nimeamini kweli ananipenda mwanaume yule mpaka kaamua kufanya tukio hili.
Lazima ufurahi mwanangu. Jambo la ndoa ni kubwa.
Asante mama yangu, mimi nashukuru
Hongera mwanangu kwa kutarajia kuwa mke. Kwanza mimi mwenyewe nashukuru sana, naona ni heshima kubwa kwangu yani. Sio kwangu mimi tu, hata baba yako. Si mumeona alivyofurahi.
kweli.
Basi mimi nashukuru kwa hilo, ila ukawe tu mke mwema katika ndoa yako. Sawa mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Kikubwa uvumilivu.
Hakuna ndoa yenye inayokosa misukosuko, yaani ndoa zote zina misukosuko. Lakini uvumilivu, kwa sababu ukizingatia makuzi tofauti. Wewe nimekulea mimi na baba yako hapa, na yule kalelewa kule na mama yake na baba yake. Sawa? Hamwezi kuwa sawa hata siku moja. Lazima hata vikombe kabatini vinagongana. Kikubwa ni uvumilivu mwanangu.
Mimi nachomshukuru tu sana Mwenyezi Mungu, kaamua kunionyesha mwanaume sahihi kwenye njia ngumu. Angalia misukosuko yote tuliopitia, matatizo tuliokutana nayo. Kweli Mungu mkubwa. Angalia leo kaleta posa kaniposa. Ngoja tena nimpigie simu hapa tumsikie, nimshukuru mwanaume wangu. Mume wangu mtarajiwa. Nikarudi umsikie kabisa nawe. Alo mume wangu. Nashukuru sana umeniheshimisha, umeniletea posa kwa wazazi wangu. Hatimaye sio muda naenda kuwa mkeo halali nitakayeishi na wewe nyumba moja.
Hongera bwana harusi mtarajiwa kwa kujibebisha kwa bibi harusi mtarajiwa. Tena kwa mbwembwe zote na sauti umeibadilisha. Nisikize nikwambie, unajidanganya. Alafu unajua nini? Tatizo limeanzia kwa wazazi. Yaani mama na baba hawahitaji kabisa umuoe yule binti. Na sio wao tu, familia nzima na ukoo wote hatuhitaji kabisa umuoe yule binti. Sasa naona unaona kwamba ule ndio ukoo wako, unajibebisha, unaona kama wale ndio wazazi wako. Nisikilize nikwambie, iwe mwanzo na mwisho, nisije nikakuona na yule binti. Endapo nikikuona, kitakachokukuta utajutia kwenye maisha yako yote, kwa sababu wewe unajifanya kwamba wewe ni mjanja, una akili kuliko watu wote wenye akili. Naomba unisikilize, hatumuhitaji kwenye familia yetu, hatumuhitaji kwenye ukoo wetu. Popote tutakapokuona naye utajuta kutufahamu. Hahitaji yoyote yule mwanamke aingie kwenye familia yetu, hatumuhitaji. Si unanielewa?
Mbona najaribu kuheshimu sana. Mbona kuheshimu sana dadangu. Na kuheshimu mno. Yaani hakuna kitu ambacho mimi nakijali kama heshima yako. Na kuheshimu mno. Na ndio maana hata sijataka kuwashirikisha nyinyi. Kwa sababu naijua familia yangu na kujua wewe dada yangu. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Amtaki nitamuoa Batuli, mtataka nitamuoa Batuli. Enough.
Ha! Umeota pembe, si ndivyo? Nisikilize nikwambie, laana ya familia itakutafuna. Yaani wewe unanuka laana, ukilala laana, ukiinuka laana, ukitembea laana, popote laana, unanuka laana, mshenzi wa tabia wewe. Yaani wewe unadharau familia yako, unamdharau mama yako na baba yako, mpaka mimi dada yako ambaye kila siku tunaonana. Wewe tutakufundisha adabu, utakuja kujua adabu ina rangi gani. Mshenzi wa tabia. Hatumuhitaji yule mzee wala mtoto wake wala mama yake kwenye familia yetu. Kama nani nani hawatuingia kwenye familia yetu, labda tu tumekufa. Nitakufundisha, nitakapomkuta popote, kama sio uchawi, mitama na mbutua. Haiwezekani huyo babake nani nani kwenye mtaa, mtu anakuja tu yani from nowhere, yani anakuja tu anakurupuka, anaingia kwenye anga zetu, eti anajua kutibia, anatuharibia kazi zetu sisi, anatuharibia, hatupati hela kwa sababu ya babake. Anajifanya anajua sana kutibia watu kuliko sisi. Sisi tunajua kutibia, alafu sisi tunajua kuloga na tunajua kuagua. Anaita mambo ya kiuni, si wenyewe hauni. Sasa ametengeneza bifu kuanzia yeye, mkewe na mtoto wake. Huyo mtoto wake ndo kabisa, yaani bora ya babake. Amekuja amekosea, ameingia tena kwa mdogo wangu, tamkomesha kudadeki.
Mama, namuonea huruma sana mume wangu mtarajiwa, familia yake mama. Hapana. Hivi mama, itakuwaje mimi nikienda kuolewa kwenye ile familia ya mamangu? Mimi sitakubali. Nitamshauri mume wangu tuondoke tu tukakae mbali mama.
Sikiliza nikwambie binti yangu, yaani mbaya akikuhitaji mwanangu, hata ukakae wapi atakuwa pamoja na wewe. Yaani kikubwa ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kila jambo lako umshirikishe Mwenyezi Mungu, hakuna kinachoshindikana. Lakini kusema umkimbie, hata ukakae wapi, hata ukakae pangoni, yupo na wewe. Sawa binti yangu?
Sawa mama.
Ah, nyamaza. Yaani kikubwa kwa vile mwenyewe anakupenda basi.
Kwanza nikupe pole sana kwa matatizo yanayokukuta. Najua unaishi kwa mashaka mashaka, kwa mazongzongo, mambo yanakuchanganya hadi haujui lipi ulifanye lipi usilifanye, kwa sababu unavurugwa sana. Labda nikwambie tu, mimi na binti yangu Batuli ndio chanzo cha yeye kuingia kwenye matatizo hayo. Japo hata Batuli mwenyewe haelewi, lakini yeye ndio chanzo cha yeye kupata matatizo. Kama unavyofahamu, mimi naitwa Mzee Simba. Zamani nilikuwa naishi sehemu moja inaitwa Songa, sio kwa Mbande. Na baada ya ule mradi kupita pale, mimi nilikabidhiwa pesa ndio nikaja kununua huku. Lakini kipindi naishi kule Mbande nilikutana na mambo mengi sana kustaajabisha. Nilikutana na wachawi wa kila aina, vigagula wa kila aina, watu wa shirki shirki, lakini wale wote walikuwa hawakujua kama mimi Mwenyezi Mungu amenipa karama za kutumia uganga, tena ni uganga wa kitabu. Kwa hiyo nilipambana nao, nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao amenikabidhi uganga wa kitabu, shiriki shiriki kule uchawi uchawi ukapungua, watu kidogo wakawa wanaishi kwa amani, wakawa wanajiamini. Lakini nilivyohamia huku nimekutana na tofauti kidogo, kwani waganga wa huku wameungana na wachawi, wamekaa wakajadiliana kwamba wachawi wawape ugonjwa binadamu, akishaumwa si lazima atatafuta mganga. Kwa hiyo yule waganga anawatajia pesa kubwa sana, na binadamu lazima atoe ili apate tiba. Kwa hiyo atafanya uganga wao ule wa uongo na kweli, kwa vile wachawi kule washajua, basi watatoa magonjwa yao watu, kweli waganga, pesa ikitoka na kugawana na wachawi, mambo yao yanaenda. Baada ya mimi kufika huku, walipogundua kwamba mimi natumia uganga wa kitabu, wakanifuata, wakanishauri kwamba sasa mzee, tushirikiane kama wanavyofanya wenzio hapa, tunawapa ugonjwa binadamu, wewe unawatibia kwa pesa nyingi. Mimi nikakataa, kwa sababu uwezo alionipa Mwenyezi Mungu ni wa kusaidia binadamu bure kabisa bila kutumia senti tano, kwani naamini yeye Mwenyezi Mungu alionipa hii karama ndiye atakayenilipa. Basi ile kukataa kwangu kushirikiana nao ndo ugomvi ulipoanza. Vita imeanza baina yangu mimi na wao, kwamba mimi nawaharibia mambo yao, hawaingizi pesa, biashara zao zinakufa kisa mimi watu nawatibia bure, kwa nini sijashirikiana nao nikawapa pesa? Kwa hiyo wewe na Batuli mmeingia katika hii kama kivuli tu, lakini chanzo ni mimi baba yenu.
Bamkwe, maisha yangu sasa hivi yamekuwa kama digidigi. Familia imenitenga kabisa. Naona kabisa naandamwa na familia juu ya hili swala. Nakosa amani kabisa.
Najua familia yako imekutenga katika hili, lakini Mwenyezi Mungu yupo, muamini. Yote yatakwisha na kila kitu kitakaa sawa. Labda mimi Mzee Simba nife. Unajua Masame, nakutegemea sana. Nataka wewe ukanitunzie, ukanilindie binti yangu siku za usoni, kwani naona kabisa nyinyi mpo kwa ajili yangu na mtakuja kunifaa baadaye. Kuwa na amani, utashinda vita.
Mimi nashukuru baba, nashukuru sana.
Basi naomba ruksa kidogo nitoke, najua mida ya madrasa kidogo kule wanasubiriwa.
Haina shida, nashukuru sana baba.
Kuwa na amani lakini.
Haya.
Kweli maisha yanakwenda kwa mwendo wa kupetuka petuka. Familia inanitenga, lakini baba mkwe wangu amekuwa na upendo kwangu. Mashallah, mashallah.
Asma. Asma! Mchafu sana.
Wewe funga mdomo wako, mambo mengine hayakuhusu. Ninachokuomba uzuri, naomba uende kwa kusanya nguvu. Yaani tukisema kwamba tulegelege, mambo yetu yatakuwa sio mazuri, mambo yetu yataharibika, na hicho kitu ni kitu ambacho tukihitaji kabisa kukiona. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi nakutuma, kwa sababu nikisema tuondoke wote huku mambo yatalala na watu watatupanda kichwani. Kwa hiyo naomba wewe uende ukakusanye nguvu, ukakusanye nguvu za mababu na mabibi. Hakikisha ukirudi hapa wewe ni mtu mwingine. Hakikisha kwamba wewe ukirudi hapa wewe ni mtu mzito. Ukija nguvu ukizileta hapa, tukizikusanya, tukilipua bomu lilipuke. Si unanielewa?
Aswa.
Kwa hiyo naomba ukienda huko waruwaru wako uache, fata kilichokupeleka. Si unanielewa? Nakutegemea sana, na ndio maana nakutuma wewe mtu mzima mwenzangu.
Mimi nimekuelewa. Mimi mkuu nimekuelewa, na mimi nikutoe wasiwasi. Ndio uzuri kutoana wasiwasi, mwamanye vantu. Mimi nakwenda kuchukua nguvu kiusawasawa kabisa. Kuna wazee wangu kule nawaamini, kina Zempoche, kina Palumbaga, ushanielewa? Ehe, mimi nawaelewa kina Ndela wote wale. Nitakwenda kuchukua nguvu, nitakuja nazo hapa. Naamini nguvu nitazokwenda kuchukua kule, nikija nazo hapa. Hapa kaliki. Hapa kaliki, hapa kaliki.
Ndio kinachotakiwa. Nakutegemea sana.
Yaani bila kuchoka. Wachawi oye.
Oi.
Wachawi safi.
Safi.
Nganga ngingingi.
Ngingingi.
Sasa mkuu, kuna jambo ambalo mimi mpaka sasa hivi sijaelewa kuhusu wale vijana ambayo wamekula kiapo cha kafara. Maana yake unajua tena muamala usome, watu tu enjoy. Mayai mama, muda wa kuenjoy ndio huu. Hakuna muda mwingine. Kwa hiyo wasilegelege wakatufanya sisi tuwe wachomvu. Ndio uzuri.
Kuhusu wale usio na wasiwasi. Wamekubali kuwa na sisi, kwa hiyo inabidi tuwaamini. Lakini kuhusu kafara walikubali wenyewe kwa moyo mmoja. Kwa leo usiku tukikaa kikao chetu, naamini watatupa mrejesho mzuri na kila kitu kitakaa sawa, hawawezi kutuangusha. Zingatia kule kinachokupeleka.
Yaani mimi nakwambiaje hapa naona kabisa Babeli ameandaa ndumba zimerundikana namna hii. Na mkubali yule kijana. Asante.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Mabatuli.
Abe mme wangu.
Mabatuli binti yangu.
Abe baba.
Kwa sasa hivi inabidi tuungane sisi wote watatu. Tumpe faraja na nguvu Masame. Unajua anapitia kipindi kigumu sana. Yupo kwenye majaribu mazito sana. Ana mzigo mzito ambaye yeye hajui umetokea wapi. Ukimwangalia tu machoni mwake inakuja tafsiri kabisa ndani ya moyo wake, anaihofia sana hii ndoa yake. Anaogopa.
Na yote hii kutokana na familia yake ndio hivyo inamkataa. Lakini Batuli mwanangu, sio na wasiwasi. Pamoja na maswaiba yote yanayotokea, amini kwamba Masame atakuoa na mtaishi pamoja kwa raha mustarehe kama mimi ninavyoishi na mama yako pale. Na naamini Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi atawajalia mali nyingi sana katika familia yenu.
Nashukuru sana babangu, na maneno yako yakawe hivyo insha Allah. Asante sana babangu kwa kuwa umemkubali mkweo, unampenda na unamwonyesha moyo thabiti. Ingawa babangu, hofu yangu kubwa ni yale maneno yasemayo mganga hajigangi.
Batuli binti yangu, mganga maututi atashinda kusema ile pale na ile pale ni dawa, lakini sivyo hivyo inavyotafsirika kwa jamii.
Mungu akawajalie wanangu, mkaishi kwa furaha katika ndoa yenu.
Sawa mama, nashukuru sana. Hamjawahi kuniacha katika nyakati yoyote ile, wewe pamoja na baba. Na ninakuahidi mama yangu, nitaenda kuwa faraja kubwa sana kwa mume wangu mtarajiwa. Nimekuelewa.
Sawa mme wangu, tutajitahidi kumfariji na kumpa moyo. Na Batuli pia. Naomba pia umfariji mme wako mtarajiwa.
Kama mimi ni mama yako, nimekutoa kwenye kiuno changu nikakuzaa kwa uchungu, basi huwezi kuoa huyo mwanamke.
Samahani mamangu kama nitaendelea kukuuzi. Wewe na dada ni wachawi?
Ndiyo, sisi wachawi, tena gwiji wa magwiji, hakuna mtu anayepita mbele yangu. Na wewe unatakiwa kulisi hiyo mikoba ya mababu zako Matutula Mwamage.
Hapana. Kama ni razi, niko tayari kuipokea kwa mikono miwili na kukubali kabisa mimi nitakuwa chizi na kuokota makopo, lakini sio kukubali kubeba mikoba ya kishirikina ya kichawi. Kwa hilo hapana, kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samahani sana.
Nakwenda kuitoa kafara nikiwa kama mtwana wenu, wakuu wangu, naomba muipokee. Hivyo sitowaangusha na naomba munisimamie katika jambo langu ambalo ninalolifanya, kwa sababu mpaka nimeamua kufanya hivi, basi niko tayari kwa lolote lile. Naomba muipokee. Igwe.
Na kwenda kuitoa kafara. Mimi kama mtumishi wenu mtiifu, naomba kama nyie viongozi wangu, kwa baraka zenu na utiifu wenu, ukapate kunisaidia hiyo siku. Igwe.
Msijali. Mnaenda kwa watu wakubwa sana. Watu lazima waogope. Sawa?
Ila lazima iwe siku ya harusi yenu. Msiharibu jamani. Jambo ni muhimu jamani. Siku ya harusi lazima iwepo ili nguvu iwe kubwa. Sawa.
Mwenye mpoche, mwenye mpoche. Jamani, nakuja maneno mimi. Nakuja maneno kuja kuchukua ndumba zote. Mpoche, nakuja, anikumane. Nakuja kuchukua ndumba. Nakuja kuchukua ndumba. Munipokee kwa utaratibu maneno, nachuka kwa utaratibu. Kwa uchawi wa kutumia nyungo. Huyo mtoto anakuja fa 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 fa. Mkuu, shangazi, dada, mimi naondoka. Hapa limepigwa kengele huko, naisikia nganga nganga kipindi. Akina Mpoche wananiita, nikachukue nguvu za kutosha. Isa mwana mani. Baba, unasikia? Shangazi. Mimi nakwenda kuchukua ndumba za akina Nze Chipyaji, nije nazo hapa tuje kupiga long shot za mbali. Hatutaki kufuatafuata watu. Tutaka tufike tu za mbali. Tunazungusha namna hii. Tunamjaza mtu kwenye
Na mzee Kalungu yeye usisahau ana nguvu nyingi.
kalungu. Yeye nitampitia, nitamwambia nipe unga. Unapuliza tu. Mbala mwezi imeshuka chini.
Janeti, kwa kweli ndio umeamua kuolewa? Umeamua kabisa kuniacha tena pasipo sababu yeyote.
Kitu ninachotakiwa kujua Masudi, wewe ni mwanaume ninayekupenda sana. Na sio kukupenda tu, yani natamani niishi nawe kwenye maisha yangu yote. Nakupenda sana Masudi na ninakuhitaji. Lakini kwa sasa sababu za kutengana na wewe zipo nje ya uwezo wangu. Ngoja nitimize kwanza azima yangu, ndo nitarudi kwako.
Mbona sikuelewi?
Ipo siku utanielewa.
Sitaki kuamini kwamba eti Janeti kampenda yule bwana kwa sababu ya pesa. Hapana, si kwa pesa. Haki ya Mungu, sasa hivi naamini kabisa kuna uchawi. Huu ni uchawi. Hamna pesa pale. Kwa pesa gani? Au ndio maana yule mganga alitaka kuongea kitu, mara kuna kitu kikamkaba kwenye koo na baada ya siku mbili akafariki. Ah, sasa ndo naelewa. Uchawi. Yule mwamba ni mchawi. Janeti! Hey. Kalogwa mke wangu.
Inakuwaje?
Uhali gani Masame?
Fresh. Nakusikiliza.
Bora kama unajibu kiasira hivi ndugu yangu.
Okay. Inakuwaje? Nakusikiliza ndugu yangu.
Ah, tuachane tu na hayo.
Unajishtukia na mambo yako ya kishirikina.
Okay. Samahani sana kwa usumbufu kama nitakuwa nimekusumbua ndugu yangu. Lakini nikaona haitakuwa busara sana mimi nikafanya mambo yangu bila kukushirikisha, kwa kama rafiki yangu wa karibu ambaye tunasaidiana katika shida na raha. Hivyo Allah akinifanyia wepesi, inshallah nitaingia katika nusra. Kwa hiyo kesho inshallah basi mimi nitaingia katika nusra, katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi nitakuwa na wao kaka. Kwa hiyo nimekuja kukualika wewe kama ndugu yangu.
Wow. Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana na mimi hapa hapa niwe kungwi wako, nikuelimishe vitu baadhi vya kidunia. Utapooa huyo mwanamke, sawa? Usimuingize katika mambo yenu huko ya kishirikina.
Sawa. Baadaye mkija mkipata mtoto, sawa, huyo mtoto wako usimlisishe. Unajua unaona unavyopata tabu kuhusiana na mambo ya kishirikina. Sawa? Kuni ndoa mimi nitakuja.
Asante sana kwa usia wako.
Okay, with your boy girl. Hala. Chakapunga! Mchawi.
Shehe wangu,
Naam.
nimekuita hapa na jambo muhimu kidogo nataka kuongea na wewe.
Sawa.
Unajua haya mambo yapo kwa ajili ya kusaidiana,
Sahihi.
kwamba kuna vingine naviweza, lakini vingine sivifanyi, lazima nipate msaada.
Kweli.
Na katika hili nimeona hakuna mwingine yoyote ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako wewe. Bila shaka unamfahamu yule binti yangu anaitwa Batuli.
Binti Batuli ndio namfahamu.
Naam. Sasa muda wowote natarajia kumfungisha ndoa.
Ah.
Kwa hiyo katika hili nimeona wewe ndo unastahili na unafaa kuja kuwashia ambao utawezesha. Kwa hiyo muda wowote na saa yoyote utakaposikia wito wangu, tafadhali naomba uje ulimalize hili swala.
Sawa, hili ni jambo la heri. Na jambo la heri siku zote husimamiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, Shehe.
Masame.
Dada. Ndiyo wewe?
Ndo mimi.
Ndio, nimekuona dada.
Mnataka mnione? Umeniona? Umenikera sana. Nimetumwa nije nikupe adhabu. Na adhabu hii haitoisha mpaka utakapokubali kumwacha yule binti. Umeelewa?
Na mimi nimefanya nini sasa dada wewe? Mimi